Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: Zimbabwe yaongeza viwango vyake vya riba katika hatua ya kuzuia sarafu ya nchi hiyo kuporomoka. Baadaye waziri wa fedha wa Kenya kuwasilisha bajeti huku kukiwa na maswali kuhusu mchakato huo mzima. Kisha serikali ya Nigeria imeziamuru kampuni za simu kuzima mawasiliano kwa kadi za simu milioni 73 kwa sababu hazijasajiliwa. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Masalam na karibu katika toleo la leo, makala inaangazia habari za biashara zinazokuhusu. Uchambuzi wa kina na mahojiano ni Telinas Moshigadi. Itabidi Kenya iongeze kipato chake kama nchi kwa angalau thuluthi tano katika kipindi cha miaka 5 ili kukwepa ulafi wa kukopa tena na msukumo wa madeni makubwa kutoka nje, huku waziri wa fedha wa nchi hiyo akitarajiwa kufanya toleo la bajeti la mwaka 2022 mwaka 2023 hapo Alhamisi. Nchi inanuia kukusanya kitita cha dola bilioni 3 au nyongeza ya asilimia 14 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Kufikia mwezi Juni mwaka 2021, deni la nje kwa ujumla nchini Kenya lilifikia dola bilioni 71.2, huku ofisi ya bajeti ikitoa taarifa kiwango cha deni ikilinganishwa na pato zima la nchi itafikia asilimia 70, asilimia 20 juu ya kiwango kinachotakikana, huku mwananchi na wafanyabiashara wengi wakihofia kuongezwa kwa viwango vya matozo ya kodi. Wizara ya Fedha inajizatiti kupata namna ya kuongeza kipato bila kuwafinya mno mwananchi zaidi. Victor Kiprop anatupasha taarifa kutoka Nairobi.
Kwa Henry Mdogo, mmiliki wa hoteli katika eneo la Westlands jijini Nairobi, msimu wa bajeti huleta huzuni zaidi ya furaha. Licha ya kuponea janga la COVID-19, Mdogo anasema ongezeko lolote katika viwango vya ushuru nchini huenda ikamlazimu kusitisha biashara yake.
Kama kweli watakuja na lengo la kuongeza tax, mambo haya yatatukera zaidi, kwa sababu hata sasa hivi license ambazo tumewekewa ni mingi sana na zinafanya hatuwezi pata faida, kwa sababu gharama ya kuendesha biashara hii, ukitoka tu kwa gas, ukuje kwa mambo ya stima, ukuje kwa mambo ya malipo ya wafanyakazi na kugharamia vitu ambazo tunatakana tuhudumie wananchi na customers wetu, ziko juu kwa sababu ya tax ambazo ziko.
Kwa watu binafsi hali ni mbaya hata zaidi. Bei ya bidhaa muhimu kama vile gesi na mafuta ya kupikia imepanda kwa kasi tangu bajeti ya mwisho iliposomwa Juni mwaka jana, na hali sasa haistahimiliki. Kila unapolipia umeme au mafuta nchini Kenya, viwango unavyovipokea ni vya thamani ya nusu ya malipo yako tu, kwani kinachosalia huenda kwa serikali kupitia aina tofauti ya ushuru zinazotozwa, na hilo ni tatizo kwa biashara na hata watu binafsi.
Kuna biashara ambazo tuseme kama SME zimefungwa kwa sababu ya gharama ya kufanya biashara nchini. Kwa hivyo budget ikienda kusomwa, tuna tarajia kuwa serikali itaangalia shida hii, itaangalia vile inaweza kupunguza ushuru ili wanabiashara, ili wana Kenya waweze kupata bei ya bidhaa kurudi chini nchini.
Serikali ya Kenya tayari inatumia zaidi ya asilimia 65 ya mapato yake kulipia madeni, na Wizara ya Fedha sasa inapanga kuongeza mapato yanayokusanywa na serikali kwa dola bilioni 3 au asilimia 18 katika mwaka ujao wa kifedha kulingana na masharti ya shirika la kifedha duniani IMF. Lakini kufuatia kupanda kwa gharama ya maisha na athari za janga la COVID-19, mamlaka ya kukusanya ushuru itakuwa na wakati mgumu.
There are so many pressure points.
Kuna shinikizo nyingi kwa biashara wakati huu, kama vile mfumuko kwa bei ya bidhaa kama vile mafuta.
The inflation or economic effect from fuel, the currency pressure.
Hili limewatatanisha wanaotunga sera.
So if you add some tax burden, that's an additional cost to the businesses.
Watapandisha ushuru kwa kiwango kipi ili wasiwaumize wafanyabiashara?
Kenya itaandaa uchaguzi mkuu wa kitaifa mwezi Agosti, msimu ambao kwa kawaida huandamwa na kudorora kwa uchumi. Lakini mara hii Wakenya wanatumai kuwa mabadiliko hayo ya uongozi yataleta matumaini tosha ya kuongeza kasi katika ukuaji wa kiuchumi. Victor Kiprop, BBC.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa.
Mwanzilishi wa kampuni ya Tesla na SpaceX Elon Musk ametajwa kama mtu tajiri zaidi duniani, utajiri wake ukiwa dola bilioni 219 na kumng'atua Jeff Bezos anayemiliki kampuni ya Amazon. Hii ni kulingana na jarida la Forbes ambalo lilinukuu kwamba idadi ya mabilionea duniani ilipungua kwa watu 87 mwaka huu ikilinganishwa na mwaka jana. Serikali ya Nigeria imeamrisha makampuni ya mawasiliano ya simu kusitisha huduma kwa kadi za simu milioni 73 ambazo hazijasajiliwa katika juhudi za kupambana na ukosefu wa usalama nchini humo. Kulingana na tume ya mawasiliano, kila kadi ya simu inafaa kusajiliwa kwa kutumia nambari au kitambulisho. Alafu huenda utaweza kuhariri ujumbe katika mtandao wa Twitter hivi karibuni. Kampuni ya Twitter imesema inatengeneza programu tumishi itakayoruhusu mtumiaji kurekebisha ujumbe ambao tayari umeshachapishwa na majaribio yake yataanza katika miezi kadhaa ijayo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Zimbabwe yaongeza viwango vyake vya riba katika hatua ya kuzuia sarafu ya nchi hiyo kutoporomoka. Tuelekee kusini mwa Afrika ambapo Benki Kuu ya Zimbabwe imepandisha viwango vyake vya riba na kufikia asilimia 80 kutoka asilimia 60 ili kuzuia kuporomoka zaidi kwa sarafu na kuwakinga raia wake kutokana na mfumuko wa bei. Tangu Oktoba mwaka jana, dola ya Zimbabwe imeshuka thamani na kufikia asilimia 62 dhidi ya dola ya Marekani. Serikali imekuwa ikishinikiza raia wake kutumia fedha za ndani, lakini hilo limeshindwa kutekelezwa. Takwimu za Benki Kuu zinaonyesha kuwa asilimia 44 ya miamala nchini humo inatumia greenback. Kimsingi dola ya Kimarekani zimekuwa zikitumika kulipia kila kitu kutoka mafuta, chakula, ada ya shule na kadhalika. Licha ya utumizi mdogo, gavana wa Benki Kuu ya Zimbabwe John Mangudya anasema kuwa sera za serikali ni kusalia kutumia sarafu ya Zimbabwe, akisema nchi haianzishi mchakato wa matumizi ya sarafu nyingine, bali anasema kwamba tunahitaji kutafuta uwanja wa makao kutumika kwa sarafu yetu. Mustakabali wa sarafu ya Zimbabwe utakuwa upi? Itastahimili dhoruba au itazima na kutupiliwa mbali? Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora. Je, unapendelea kufanya biashara kwa kutumia fedha za ndani au za kigeni na kwa nini? Tuwasikize.
Napendelea kutumia pesa ya hapa nchini kuliko pesa ya kigeni kwa sababu pesa ya Tanzania ni rahisi kupatikana, lakini pia ni rahisi ukipata, unaweza ukawagawia ndugu zako, wengi wao hawajawahi ona pesa za mataifa mengine, lakini pia itakupunguzia safari za kwenda benki au maduka ya kubadilishia pesa.
Natumia sarafu ya humu nchini kulingana na ile biashara ambayo nafanya humu nchini. Lakini kama ni katika bara la Afrika Mashariki, basi sarafu ya Kenya inakuwa ni nzuri sana kutumia kwa sababu ina nguvu zaidi katika ile kufanya biashara.
Awali nimezungumza na Conrad John Masabo, mhadhiri msaidizi katika chuo cha anuai cha Dar es Salaam. Nilianza kwa kumuuliza mbona wajasiriamali sawa na raia wa Zimbabwe wanasitasita katika kutumia sarafu ya taifa lao. Tumsikize.
Sababu kubwa ya msingi ni kwa sababu biashara zaidi hutegemea kufanya mawasiliano na nchi nyingine, na hivi kutumia sarafu ya Zimbabwe ambayo tayari thamani yake imeshuka itakuwa inawasababishia hasara kubwa zaidi wanapokuwa wakiagiza bidhaa kutoka nje, na hivi hawawezi kuziuza kwa bei halisi na kupata faida wanapokuwa Zimbabwe. Kwa ndio maana wao hawapendi sana hiyo sarafu mpya.
Tunaona kwamba ni mara ya pili sarafu hii inapata upinzani mkali na kwamba kutokana na kushuka kwa thamani yake. Je, iwapo itaondolewa kabisa kutokana na kwamba haitumiki, labda hii itakuwa na maana gani kwa taifa la Zimbabwe?
Itakuwa na athari kubwa kwa maana kwamba Zimbabwe sasa itakuwa haiwezi kudhibiti uchumi wake, na hivi uchumi wake utadhibitiwa zaidi na yule anayemiliki sarafu inayotumika kwenye biashara. Kwa hiyo ni hatari sana kwa nchi ambayo inasema iko huru kuruhusu kutumia sarafu ya kigeni katika uchumi wake.
Tumeona mataifa mengi yameweza kuathirika pakubwa kutokana na mzozo unaoendelea baina ya Ukraine na Russia. Na hata ukiangalia swala zima la mfumuko wa bei upo juu nchini Zimbabwe. Unaona labda wana Mambo gani labda wanafaa wazingatie ili kuhakikisha kwamba uchumi wake hauporomoki zaidi sawa na sarafu yake?
Zaidi kutokana na mtikisiko wa uchumi duniani, Zimbabwe inapaswa kujikita zaidi kwenye fursa ya uchumi wa kikanda, hasa hasa kufanya biashara na nchi za SADC, vile vile na nchi za Afrika, ili kupunguza utegemezi zaidi wa bidhaa kutoka nje ambazo zimepanda bei, na hivi kwa hali ya sarafu yao watapata hasara kubwa zaidi. Kwa nadhani kusisitiza umuhimu wa uchumi wa kikanda inaweza kuokoa kwa namna fulani uchumi unaodorora huko Zimbabwe.
Naam, huko Antarctica wanasayansi wana wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa meli za kitalii ambazo zinaweza kuharibu mfumo tete wa ekolojia. Lakini nyingi ya meli mpya zinaweza kuhimili na hata kusaidia kukusanya taarifa kwa ajili ya utafiti wa kisayansi kumradhi. Kwa hiyo badala ya kuwa ni tatizo kwenye ekolojia, utalii unaweza kuwa sehemu ya suluhisho. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Safari ya kihistoria maishani, ni wangapi wanaweza kuielezea kwa kwenda Antarctica? Eneo hili linalovutia lakini likiwa mbali linaleta watalii wapatao 60,000 kila mwaka. Watalii hawa wanasafiri kwa Roald Amundsen, meli ya kitalii inayotumia injini za kisasa zinazotunza mazingira na ina vifaa vilivyowekwa chini yake vinavyoainisha vyenyewe moja kwa moja maji yanayoizunguka. Mwanasayansi huyu alitembelea meli hii kwa mara ya kwanza, anajiuliza ikiwa inawezekana kufanya safari hizi mara kwa mara.
This ship effectively for real science, not only for education, not only spread information to the tourists, but the tourists can help to the science.
Meli hii inaweza kutumika vizuri kwa utafiti halisi wa sayansi, si tu kwa elimu na si tu kuwapa taarifa watalii, lakini watalii pia wanaweza kusaidia sayansi.
Profesa Alia Khan ana ufadhili wa utafiti kwa miaka 5 kutoka katika taasisi ya sayansi kitaifa ya Marekani kufanya utafiti mwani wa kwenye barafu na jinsi unavyoathiri kiwango cha barafu inayoyeyuka, lakini hawezi kukaa Antarctica miaka 5 mfululizo.
Naweza kukusanya baadhi ya sampuli na data kwa ajili ya utafiti wangu. Naweza kutumia baadhi ya vifaa kwenye meli kama darubini kuangalia sampuli na kisha kufanya kazi na watalii kuwaonyesha kile ninachokusanya kwenye barafu.
Wafanyakazi wengi wa meli hizi za kitalii pia wana historia ya sayansi na wanasaidia kuendesha miradi ya kiraia kuhusu sayansi kwa abiria. Sampuli zinafungwa na kutumwa kwenda kufanyiwa utafiti na wanasayansi wasioweza kusafiri wenyewe.
Coming to places like Antarctica.
Kuja mahali kama Antarctica ni gharama kubwa. Kwa hiyo kuwashirikisha raia katika utafiti wa kisayansi, wanaweza kukusanya taarifa mara kwa mara mahali pale pale katika msimu wote wakati meli za kitalii zinapokuwa hapa.
Linus Mwashigari jina la kwangu, panapo majaliwa eka miadi.